Majina naitwa Juma Mkwawa, ni meneja wa kampuni ya Kiure Engineering Limited ambayo ilikuwa ni mjenzi katika mradi huu wa ujenzi wa jengo la biashara la Shirika la Nyumba Musoma. Tukio leo limetuleta hapa kwa ajili ya makabidhiano rasmi. Ujenzi ulikamilika ndani ya mwaka mmoja na mwaka mmoja mwingine ulikuwa ni DLP, tunaita DLP, Defect Liability Period, muda wa maangalizi. Kwa hiyo leo tumekamilisha muda wa maangalizi na tumefanya inspection na tunakabidhi rasmi jengo kwa shirika la nyumba kwa ajili ya matumizi rasmi.
Mradi ulikuwa na mkataba kwa engineering, Kiure Engineering, ambayo mkataba ulikuwa ni wa miaka 2 na sasa ameshamaliza muda wa uangalizi ambao ndo umetimia tangu tarehe 14 na leo ndo tumeshakuja kukabidhiana rasmi na jengo. Sasa tunamkabidhi manager kwa ajili ya kuanza biashara. Sasa jengo liko tayari kwa matumizi ya biashara na jengo na lifti mbili ambazo ni lifti za kisasa kabisa katika jengo hili na mkoa wa Mara, ambao nifikiri ni jengo mojawapo ambalo liko katikati ya mji na tayari kwa wafanyabiashara. Tunaomba wakaribie kwa sababu tumeshakagua wataalamu kutoka makao makuu na liko tayari kwa matumizi na tumepata certificate zote za ukaguzi OSHA, manispaa wameshatoa vyeti vya matumizi ya jengo. Kwa hiyo tumkabidhi manager tayari kwa matumizi na upangishaji. Jengo hili lina ghorofa 5 ambalo ni ground floor na 4 za juu, ambalo limegharimu takriban bilioni 3, na mkandarasi amelijenga ndani ya muda kulingana na alivyokuwa kwenye mkataba, na leo ndo amekuja kukabidhi rasmi kwa ajili ya matumizi moja kwa moja kwa ajili ya shirika ya nyumba baada ya kumaliza muda wake wa mkataba. Mpaka sasa imeshakaa, hata ule muda wa uangalizi umeshapita na tumeshajiridhisha na kiwango kilichofanyika katika jengo hili, kwa sababu mvua na jua limeshaonekana. Kwa hiyo jengo liko vizuri na tayari tuna wapangaji. Floor zingine zina wapangaji. Sasa tunawakaribisha wapangaji ambao wanategemea kuja floor za juu. Kuna sehemu za ukumbi na sehemu bado za ofisi, kwa sababu tulikuwa tunategemea waweke lift na lift ishawekwa na tayari sasa kwa matumizi ambazo kwa floor za juu. Mwanzo ilikuwa na changamoto kwamba lift hazipo. Sasa lift zipo na mkandarasi ameshakabidhi maeneo yote ambayo ilikuwa haijakamilika mwanzoni na ameshamaliza sasa na imeshakaguliwa na wataalamu kutoka makao makuu, architect na wataalamu wengine, na wamejiridhisha kwamba jengo liko tayari kwa matumizi ya kibinadamu.
Mkandarasi wetu ametukabidhi rasmi jengo baada ya kipindi cha matazamio. Kuanzia ground floor tuna nafasi mpaka fourth floor, ambao pia sasa hivi fourth floor na second floor tunaona nafasi ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kumbi za shughuli mbalimbali kama harusi, send off, hata shughuli zingine kama mikutano unaweza kufanya katika floor yetu ya pili na floor ya nne. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini pia tunashukuru timu kutoka makao makuu ambao tumeshirikiana nao katika zoezi hili, na sisi kama mkoa wa Musoma tunashukuru kwa sababu jengo limeongeza thamani ya mali za shirika katika mkoa huu, limependezesha mji wetu, kwa ujumla ndio jengo ambalo ni rembo zaidi kuliko majengo yote hapa mjini. Kwa hiyo nashukuru sana na tunawakaribisha watu mbalimbali muweze kufika hapa ili kupata maelezo namna gani unaweza kupata nafasi ya kupanga katika jengo hili.